Azizi anakujua wewe, ila wewe humjui Azizi.
Wakina Dube, lakini nitamuona tusalimiane. Na napenda tu huku tusalimiane na watu wenye napenda kama wakina Mbosso, wakina
Hapo nazungumzia mchezo wenu kesho kutwa, lakini hao ni wachezaji.
sina relax after Paris watakuja pale. Mimi naandaa pale na wa invite watu wa Yanga pale kwenye hiyo party yangu.
Azizi.
Wanaambia kisa muona mchezo wachezaji kama Lamine Yamal wa vipaji.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unaiona kabisa after party, maana ushindi ushajihakikishia.
Mimi nishakuwa na ushindi. Sawa. Naona watu wengi wananifollow kwenye Instagram. Matusi ni mengi. Mpira kuna matusi, mpira ni matokeo. Sawa. Sisi tutawafurahisha. Hata kama Yanga inaweza tufunga, inawezekana kwenye football, sio mwisho wa mwaka. Lakini wakinifunga mimi najiuzuru, na mimi nikiwafunga wao watajiuzuru.
Ukifungwa na Young Africa unaiachia nafasi yako ya usemaji ndani ya Vital'O. Ama kujiuzuru kivipi ni kumaanisha wewe?
Kuna vijana wengi wanajituma Burundi na wanajua hii kazi. Piko wakina Blaise Bonnet, kuna Fefe wa Iteka FM, kuna kijana anaitwa Titini Titi wanaishi Rumonge, kuna kijana anaitwa If Super Hub na kuna wazee wamefanya kazi nzuri kama Tonga Bosi. Mimi naona mtu wa kunirudia kwenye msemaji anaweza toka kama Ujerumani, atakuwa mwenye alishasomea hiyo kazi, iko na masters.
Ndio anaweza akachukua nafasi yako. Unakutana na Young Africa ambayo ina mwalimu imara zaidi, mwalimu ambaye ana uzoefu na kikosi chake ambacho anaenda kuanza msimu mpya wa mashindano, Miguel Gamondi. Kwenu nyinyi Vital'O, ukimwangalia mwalimu wako, ukiangalia namna ambavyo mifumo yake ilivyo Miguel Gamondi na mwalimu wenu, unaona hii ni bato ya ukubwa kiasi gani, na unamzungumziaje mwalimu wa Young Africa?
Gamondi anafanya kazi nzuri na piko ule kocha Nabi anaitwa Nabi.
Profesa aliyetoka.
Profesa Nabi yuko Kaizer.
Nabi, yes. Na ule nilikuwa namkubali, tumewahi kukutana fasi moja Piko Mall, nilikuwa na Cedric Kaze alikuwa anajionesha utalii wa hapa Tanzania. Mimi nilikuwa fans wa basketball. Unajua basketball tulikuwa tunapiga sana timu za Tanzania.
Ndio ukutana naye.
Nilikuwa kwenye ile delegation, niko marketing manager wa federation. Sasa Cedric akaniambia nitembeze. Sisi unajua piko timu kama Burundi Dinamo, New Star, Urunani zimekuja hapa zinapiga timu kama Pazi, kama ABC hasa zingine. Sasa sisi nilikuwa nakwambia kama vitu ya Tanzania navifuatilia. Sina nakwambia namjua Nabii, namjua Cedric Kaze.
Wanafuatilia basi hata Young Africa unawajua vizuri tu.
Na siwezi kusema kwamba naweza sijui Yanga. Yanga Burundi iko na association.
Sasa kivipi umjui Azizi top scorer wa
Azizi Ki, kujua unaona namuonaga kwenye TV.
Basi.
Sawa? Lakini hiyo muda na yeye naangalia kwenye YouTube zenu. Sawa? Kati ya mimi na Aziz Ki nani anasema sana mwa hivi?
Wewe unahisi nani anasemwa sana kati yenu hapo?
Awe jibu kwanza.
Kwangu si Tanzania namuona Aziz Ki kwa sababu yeye top scorer na juzi.
Sasa hiyo ndio tatizo.
Kwa nini?
Kuwa mkweli. Wanahabari mko wa fans. Sawa? Acha kuwa fans. Semesha ukweli kuwa
Semaji, pengine ni wachezaji gani wa Young Africans kwenu mnawaangalia kama wachezaji tishio zaidi?
Mnyo.
mimi nakubali Abuya, Aucho,
Na nani mwingine?
wakina Aziz Ki, Pacome ni star au wawili ni star kweli. Lakini kuna wengine N'Golo Kante, Nzengeli,
Max.
Max pia.
Max Nzengeli. Unaona wale wachezaji wa Yanga wanachezea viungo. Wawili wanacheza mbele kama namba 10, mmoja anarudia nyuma kama namba 8. Hao ni Pacome na Aziz Ki, afu Nzengeli anacheza kama namba 6. Sawa?
Unaujua mfumo vizuri msemaji.
Mimi nafuata, unaona?
Unafuatilia.
Nafuatia kabla nilianza hii kazi ya wanahabari 2007, niko na miaka 15. Sawa? Sasa nakwambia Yanga najua gisi nacheza, nachezea kwa washambuliaji. Sasa tukiwakaba watapita wapi? Taleta mikaba tuatie eko.
Semaji, Young Africans ambao unawazungumzia katika msimu uliopita walicheza na timu kama Mamelodi na haikufanikiwa kufunga hata goli. Kwa upande wenu nyie haliwatishi?
Mamelodi na Vital'O ni timu tofauti.
Okay.
Sisi nakwambia mna kila wanahabari wananiambia, unaona Yanga mwaka jana imecheza final ya Confederation Cup. Sasa timu imecheza final ya Confederation Cup inalingana na timu imecheza final ya Champions League miaka 32 zinaishi.
Sasa tu wa kweli tukubali kwamba timu ya Yanga iko nafanya mambo mazuri, lakini iko na kazi. Tutafurahi si wote kama watu wa East Africa tukiona inacheza kombe la dunia la maklabu.
Kombe la Dunia. Okay.
Sawa?
Sawa.
Kwani mnaambie kama mnafurahia kwamba Yanga itapiga Mamelodi afu isilete kombe hapo. Mnafurahia hiyo? Eh? Tuwe positive. Tunaweza ona Yanga kikubwa icheze na Vital'O. Ikitifunga ibebe hata kombe. Sawa? Si ndio?
Yeah.
Mimi nasema kama mpenda soka hapo natia vitu ya KP ya Vital'O pembeni. Tena naweza ambia Yanga iwe na focus ya kukua bingwa wa Afrika. Hapana bingwa wa Tanzania mfululizo miaka mitatu hapo kafi nawaambia kwamba timu bora hapa ni Simba. Sawa? Mpira wenu uko nasonga mbele, mnawekeza na watu wanapenda. Ukishaona nchi wanawake wanapenda soka, hata waiter anakwambia niko nafanya kazi lakini nafuata Yanga, nafuata Simba, nafuata Azam. Ni vitu vizuri sana. Kusemesha ukweli kwa East Africa kwa kisasa, Tanzania mko mbele. Sawa? Lakini tumeshaona kule Ulaya timu kama Azerbaijan, timu kama Slovenia zinampiga Ufaransa, zinapiga Uingereza, timu kama iko sasa kwenye mpira watu wenye wanajua mpira ni dakika 90. Sio mimi nimepanga, yani wazungu.
Msemaji, nafikiri tuishie hapo kwenye dakika 60.
Sawa, shukran. Shukran sana.
Shukrani sana.
Asante.